The second part ilikuwa inaitwa the holy place. The holy place hiyo nayo ilikuwa ya alikuwa anaingia hapo na damu, alikuwa anaingia na nini? Na damu ya mbuzi yenye alichinja pale, alikuwa anafanya nini? Anapeleka pale katika the second court, nayo ilikuwa inaitwa the holy place. Hebu mwanafunzi mwingine asome hiyo Hebrew 9 verse mstari wa 3.
Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo Patakatifu.
Si tumeelewana? Nayo alikuwa anaingia hapo kila siku bado alikuwa anabeba nini? Damu ya ule busi alikuwa amechinja ama ametoa nini? Sadaka. Tuende the other one. Alafu akajenga ingine nayo ilikuwa inaitwa the third court, ilikuwa inaitwa the most holy place. Hiyo nayo alikuwa anaingia na damu mwaka mara moja.
Moja.
Hiyo kuhani mkuu ndiye alikuwa anaingia hapo, na ni lazima awe alikuwa akiingia hapo alikuwa amejitakasa kabisa, maana hiyo ukiingia hapo, hiyo ilikuwa the most holy place. Ukiingia hapo wewe kama umefanya mambo zingine hasifai, unaenda unakufia wapi? Hapo ndani. Hapo ilikuwa tu inaingiwa na kuhani mkuu, na ni mara moja mwaka, wakati ile ilikuwa inaitwa the Atonement Day. Na akiingia hapo kama amefanya dhambi, alikuwa anakufia hapo, na alikuwa akiingia hapo anafungwa na nini? Na kamba kwa mguu. Ndio akikufia huko hakuna mwingine atafanya nini? Ataingia huko. Sasa itakuwa ni kufanya nini? Ni kumfuta mpaka the second one. Ukiingia hapo hata wewe utakufia wapi? Hapo. Sasa hiyo ilikuwa inaitwa the most holy place. Tulikuwa tumesoma Hebrew 9:3. Hebu soma Hebrew 9:11. Inaonekana vizuri kabisa.
Lakini Yeshua akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuja, hema iliyokuwa kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu.
Yes. Hiyo the third court ndio ilikuwa inaitwa the most holy place. Naye Yeshua ndiye alikuwa kuhani mkuu, naye alikuja akaingia hapo mara moja tosha, na sio na kwa damu ile ya mbuzi na ng'ombe. Aliingia na damu ya nani? Yake mwenyewe. Ile ilikuwa safi kabisa, ile ilikuwa the perfect blood to redeem us kabisa. Hiyo ndio ilikuja, Yeshua alikuja na akafanya nini? Akawa kuhani mkuu, aliingia hapo mara moja. Hiyo ilikuwa inaingiwa mara moja kwa mwaka. Ebu shuka 12.
Sema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi kwa
Yes, wakati Yeshua aliingia hapo, we obtained the eternal redemption. Sasa hapo hakuna kuingia tena. Ile plan of salvation ya baba yetu Yawe alianzisha wapi? Katika in the wilderness. Si tumeelewana mpaka akaja mpaka wakati wa nani? Wa Masihi. Si tumeelewana vizuri kutoka the first court, hiyo ilikuwa inaitwa the outer court. Kama ni kuandika unaweza chora tu kitu hivi, unaandika unachora ikiwa na court tatu eh. Unaandika ya kwanza ni the outer court that was for burning offerings every day. There was the second one, hiyo ilikuwa inaingiwa na damu ya kwa sababu ya dhambi za kila siku, si ni sawa sawa? Halafu ukichora hako kengine, the third one Hiyo nayo ilikuwa inaitwa the most holy place. Hiyo nayo ndio ilikuwa inaingiwa na kuhani mkuu mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka. The first court. Hebu twende next. Hebu twende tukisoma haraka haraka. Romans 3:10.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata
Hakukuwa na mwenye haki hata mmoja. Kwa hivyo kama Yashua alitenda kulingana na vile dhambi zetu zilikuwa, hakuna mtu yeyote angepata nini? Angekuwa siku ya leo angekuwa na uhai. Hatungekuwa tunasema sasa ile mambo ya toa kafara kila siku mwaka, si mnaona zilikuwa mingi, sacrifices mingi. Unaambiwa siku ya kwanza ni hii, ya pili, ya tatu, ya nne. Kuna watu wako na mambuzi mingi hapa, eh? Labda kuna mtu ako na mbuzi moja, si ndio? Kwa hivyo unatoa leo, alafu kesho utafanya nini? Utatoa ingine wapi? Si ni siku hiyo ingine ni kuangamia. Kwa hivyo Yashua akakuja akatukomboa kwa hayo mambo yote. The following day kuna ile ilikuwa inatoa mtu anaambiwa ukuje na ng'ombe tano, ng'ombe mzima. Si unaona hiyo kazi ilikuwa ngumu. Yashua akaja akatukomboa kwa mambo hayo yote e, maana hatungeiweza. Ndio kwa sababu mwanadamu alikataa pale zile amri 10 alipewa na baba yetu Yawe, akakataa hizo katika kitabu ya Ezekieli, naye baba yetu Yawe akampatia zingine, amri zingine zilikuwa nini baya hizo sasa za kuwa ati ukikosa kufanya hivi utafanya nini? Utakufa. Si ni sawa sawa? Kama ni kugonga mtu na wewe tukulalia hapa, kama wewe umetoa mtu jino, tunakulalia hapa mara hiyo hiyo tunakutoa yako. Sasa hiyo yote Yeshua akaja akatukomboa wakati aliingia katika ile hema ya tatu pale patakatifu, pale patakatifu. 3:11.
11. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Yawe. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Mpaka 12, sawa sawa. Hakukuwa na mtu mwenye kutenda haki hiyo wakati, lakini Yeshua kwa huruma zake akaja akajipeana yeye, baba yetu Yawe akatoa mwanaye ili tu mwenye atamwamini atapata nini? Uzima wa milele. Eh, tukiendelea, hebu enda next one. Eh, soma kwa hiyo ipi, nini Psalms 103. Eh? Oh, mtu mwingine, watu wasaidiane ndio tumalize haraka haraka. Sitaki tukae hapo.
Tenda sawasawa
Mm.
mbele ya
Yes. Ya, baba yetu Yawe yani, he have not dealt with us after our sins nor rewarded us according to our iniquities. Sisi ni watu waovu, tulikuwa tunatenda mabaya, lakini baba yetu Yawe because of his mercies akatoa Yashua ndio akuje atuokoe, ndio tupate nafasi ya kuurithi nini ufalme. Eh, enda 23 7:23 Hebrews.
Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na
Yashua alikuja kama kuhani mkuu mwenye sasa Yawe alimtoa, si kama wale wa kitambo. Wale wa kitambo kuna si kila mtu alikuwa na miaka yake, alafu anafanya nini? Anaondoka. Lakini Yeshua wakati alikuja, he was the better eh, testament. From there Yeshua sasa atakuwa si kama wale wengine walikuwa makuhani wa kitambo walikuwa wakikaa miaka kama 100 70, huyo anaondoka, kunakuja mwingine. Sasa Yeshua ndiye alichukua hiyo nafasi cause yeye si wa, akuwe wa, akufe kama wale wa kitambo. 24.
Bali yeye, kwa kuwa aishi milele, anaona mfano wake usio.
Yes, Masihi ndiye kuhani mkuu mpaka siku ya leo ndiye yeye anaendanga mbele ya Baba yetu Yawe kwa ule mwenye dhambi mmoja, anatoa sacrifice ya huyo mwenye dhambi. Baba yetu Yawe naye anakubali nini? Mpaka siku ya leo anakubali ile maombi yetu, sile ile sadaka yetu yote tuwatoa. Yashua ndiye anafanya nini? Ndiye kuhani mkuu. Twende mbele. That is Hebrew 9:10.
Kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kusawazisha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matumizi macho.
Na hapa Hebrew 10:9.
10:9. Ndipo aliposema, "Tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako," aondoa la kwanza ili kusudi akasimamisha la pili.
Yes, Masihi ndiye alikuja akatoa ile agano la kwanza, akaleta ile ni, ya pili. Sasa ile itaishi milele, ndio tutakuwa tunaenenda mbele ya Yashua, naye atakubali dhabihu zetu zote, si ni sawa sawa? Mstari wa 10.
10 kasema, katika mapenzi hayo nimepata utakaso, kuondoa mwili wa Yeshua Masihi mara moja tu.
Yes, tukapata the sanctification, we are sanctified through Yeshua the Messiah. Tukirudi tena kidogo nyuma kwa ile those three quotes, lakini usirudi nyuma eh. The first quote was for justification. Tuende mbele. Hebu rudi kwa hiyo siku zote pamoja. Yes. The first quote was the outer court was for justification through conver through conversion. Wewe ukikubali Yeshua, you become justified. That is where the outer court hali ilikuwa ni ya for burning offerings. Si tumeelewana? The second one, the second ile tumesoma walikuwa kuhani alikuwa anaingia na damu, nayo ilikuwa inaitwa the holy place. It was for sanctification through what? Through what? Si watu wanaona? Through baptism. You get sanctification through baptism. Katika wakati unaenda unafanya nini? Unabatizwa, you get sanctified. The third quote, hiyo nayo ndio ilikuwa inaitwa the most holy place. Hiyo nayo it was for perfection through what? Through Holy Communion. Wakati you get baptized, naye unapata kibali ya kula nini? Mesias saba. Naye Mesia alisema mwenye anakula nini? Mwili wangu na kunywa nini? Ako na nini? Uzima wa milele. Na hapo sasa the third quote ndio sasa ilikuwa ya perfection. You get conversion, then become baptized, then the third one was for perfection.
You become perfect through partaking the Messiah's Supper. Si tunaelewana vizuri? Twende mbele. The first quote, justification by faith. Kupitia nini? Imani. Ukiamini nani? Yeshua. Unakuwa converted. That hiyo ndio ile ilikuwa ya kwanza, the first quote ilikuwa the outer court. You become converted, and when we become converted, tutasoma hapa hiyo Romans 10 10:9. Hebu soma.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako. Ondoa la kwanza ili kusudi alisulubishwe.
Eh? Romans.
Romans 10, Romans 10 verse 9 to 10. Nasema, kwa sababu ukimkiri Yeshua kwa kinywa chako ya kuwa ni Yeshua, kuamini moyoni mwako ya kuwa Yawe alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yes. Through faith. Si ni sawa sawa? Kupitia imani. Hiyo sasa ndio ya the first quote for justification by faith. Tumeelewana? John 3:16 hiyo inajulikana na kila mtu. Mrembo mmoja hapo. John 3:16. Huyu hapo. Kwa kutoka kwako, huyu mwingine ako na blue, light blue. John 3:16. Okay, ni sawa sawa, lakini inajulikana, si ni sawa? Hiyo inajulikana, for Yahweh so loved the he did what?
But
That who but her through faith, through faith, kumwamini nani? Yeshua. Ile sio Act 3:9, ni Act 3:19. Correction hapo. Mitume 3:19 isomwe. Msiandike 9.
3:19. Kuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kuwako kwake Yeshua.
Yes. You will get time of refreshment from who? From Yahweh. Si ni sawa sawa? It is through faith. Justification. Through faith you will get a time of refreshment. Hiyo the first code hiyo justification iko na point A and B. True evidence of a converted person. Hebu someni hiyo Wakorintho wa pili 17 tuone a true evidence of a converted person.
17. Sema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yeshua amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, kuwa mapya.
Yes. True evidence ya mtu converted, yale ya kale yamefanya nini? Sasa ako kiumbe kipya kupitia justification. Second one, B, nature of a yes. Hebu soma hiyo nini?
Nature of a converted person.
Yes, this is the nature of a converted person. Matthew 3 mstari wa 8.
Basi mzoeni kwa lugha yapasayo toba.
Yes. Huyo mtu, a converted person, atakuwa na matunda yenye inaonyesha already amefanya nini? Ametubu. Ukiendelea Galatians 5:22 huwa inasema namna gani? Eh? The fruits of the utakuwa unaona evidence kabisa, unaona huyu mtu kweli ametubu. Ile ya kale imefanya nini? Ako na mapya, na utakuwa unaona kweli mazao ya huyo mtu ako na ile matunda ya Roho. Hiyo hatutashinda tukisoma, kila mtu anaijua, si ni sawa sawa? Twende the second quote, hiyo ya sanctification. Hiyo ilikuwa the holy place. It is through what? Baptism. Wakorintho wa kwanza 1:30.
1:30 inasema, bali kwa yeye nyinyi mmepata kuwa katika Yeshua Masihi, aliyefanywa kwetu imetokayo kwa Yahweh na haki na utakatifu na ukombozi.
Yes, Yeshua ni ukombozi wetu. Hebrew 9 mstari wa 6.
9:6. Nasema, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, kuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, yatimiza mapambo ya ibada.
Kabisa, tumeelewa hapo. Ile ingine kunayo kama hiyo Corinthians tuna 29 hapo, lazima kuwe ni hiyo, msiandike hiyo. Nayo hii the second quote iko na points ngapi? Mbili. Point ya kwanza na huko nyuma mmoja asome hiyo. Nyuma hakuna mtu. Yes. When our connection is formed between we and Yahweh, our sins are laid upon our Redeemer who? Yeshua. Connection yetu na Yahweh, it is formed through what? Through tunashikana na Yahweh kupitia nini? Baptism. Through baptism, our connection is formed. And when you are baptized, your sins are laid upon who? Our Shalom. Our sins are laid upon who? Our Redeemer, Yeshua. John 1:29. Inasemanga aje hiyo? Mm. Yes. Yeshua ndiye alikuja ndio achukue dhambi ya ulimwengu wote. So when you are baptized, your sins are laid upon who? Yeshua. And wewe unakuwa sanctified through baptism. Sasa hapo wewe hautakuwa unaishi sasa na ile mienendo ya nini ya zamani, unakuwa kiumbe kipya. From there mambo yako ni mapya yote. First Peter chapter, tafadhali please, kila mtu tu. Mm. Mm. Yes, ile kupigwa kwa Yeshua huwa sisi tunaponywa na nini? Na ile mitereji ya Yeshua alifanya nini? Alichapwa. Na from there then Yeshua is our scapegoat.
Ile wakati ya sanctification kulikuwa na mbuzi ngapi? Mtu alikuwa anakuja na mbuzi ngapi? Na kama sasa uko na hizo mbili, siku hiyo ingine utaona ya kufanya nini? Ya kupelekea nini? Kuhani. Moja ni ya kuchinjwa, hiyo ingine ilikuwa inafanya nini? Inawekelewa nini? Mikono, alafu
Inafukuzwa.
inafukuzwa, inaenda. Si ni sawa sawa? Hiyo ndio ilikuwa inabeba nini? Dhambi ya mwenye kuleta hiyo nini?
So,
Mbuzi. Sasa naye Yashua ndiye aliwekelewa nini? Hizo dhambi zetu, akawa ile nini? Mbuzi. Sasa hakuna kutoa mbuzi tena, kawekelewa Yashua, kawekelewa mikono na baba yetu Yawe, akabeba nini? Dhambi zetu zote. Tumeelewana? Hebu soma Leviticus 16:26 tuone kama ni kweli ilikuwa hivyo.
Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, baadaye ataingia katika marazi.
Alikuwa anaoshwa na nini? Na hiyo kitu si unaona inaenda ile mpango ya kutoka huko jangwani inakuja inaletwa mpaka kwa nani? Kwa Yashua. So unaenda kwa mto unafanya nini? Dhambi yako yote inafanya nini? Inaoshwa. Yashua anabeba nini? Dhambi zako. Ile mbuzi ilikuwa inaitwa
Mbuzi ya Azazeli.
yes, mbuzi ya Azazeli. Yashua ndiye alikuwa mbuzi ya nini? Ya Azazeli. Point B huko nyuma, we mwenye macho nne hapo, huyo huyo, soma. Yes. Kutoka hapo nayo point B is righteousness is imputed to Yashua. Akibeba dhambi zako anakuachia nini? Anakuachia nini? Haki. His righteousness is imputed to us. Sasa ile dhambi yako imefanya nini? Imeenda na the scapegoat Yashua, naye sasa anakuvika nini? Ile haki. Si tumeeleanwa? Eh, usisome sana lakini andikeni, andikeni tafadhali, very quickly, wakati yangu imeisha. Twende mbele, hiyo ingine. The other one ilikuwa inaitwa, tulisoma ilikuwa the third one ilikuwa inaitwaje? Eh? The most holy place. Hiyo nayo ilikuwa for perfect ile ukamilifu through partaking what? The holy communion. Twende wapi? Kwa kitabu gani? Hebrews 10:14. Sorry, John 6. Kwanza tusome ile John 6:48 to 56. Chukueni notes chap chap, mtu ataenda, eh?
10 to 56.
Mm.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, kafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tukule? 53. Basi Yeshua akawaambia, amin amin nawaambieni, kula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mimi Wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu, kunywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa.
Shalom. Si tumeelewa kabisa? Kwa hivyo you get perfection when you will be taking the Holy Communion. Those three steps tumeona ni one for justification, sanctification, then perfection. Kwa hivyo tukienda kwa hizo nini tatu, lazima mtu awe amefanya nini? Ukifika hapa kwa perfection lazima ufanye nini? Eh? Ubatizwe. Ubatizwe ndio ufike perfection. Then twende wapi? Hebrew 12 13:21, dakika 5.
Ah, awafanye nyinyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yeshua Masihi, utukufu kuna yeye milele na milele.
Yes, we get perfection through partaking Passover. So hiyo yote, hebu malizia, enda hiyo ingine ndio tumalize sasa, hiyo ya kumalizia. Eh, lesson yetu imefanya nini? Imeisha. Thanks for your audience. Na natumai kila mtu ameelewa, tumeipeleka mbio mbio, lakini kama wakati iko hiyo ukipeleka kwa utaratibu utaelewa vizuri na utaishika vizuri na utafika mpaka hiyo for perfection. Kwa hivyo watu mwenye anataka kuwa perfect afanye nini? Apati apatizwe ndio apate nafasi ya kufanya nini? Ya kukula nini? Na mwenye akuli nini? Mwili wa Yashua na damu yake ana nini? Na hatafanya nini? Hatafufuka. Asanteni sana. Kuna
Swali moja mbili basi
dakika 2. Yes.
Swali langu ni katika yenye tulijifunza katika kitabu chenye tulisoma, especially Hebrews.
Mm.
Tunaona kwamba Yeshua alikuja kuondoa yale ambayo yalikuwa yakiwekwa katika ile ibada ya kwanza ambayo ilikuwa ikiingia katika kuhani mkuu, akifungwa kamba akiingia pale ndani, kisha baada kama atakuwa ni najisi anabudi pale ndani. Tukafundisha vizuri. Swali langu ni basi, iwapo mwalimu umetuambia kwamba hayo yote yaliisha, Yeshua alikuja kuyamaliza, tukagusia Atonement Day. Hapo ndipo kwenye swali langu, kama hii tunaita Atonement Day iliisha, na tukisoma katika Waibrania 10:11 inasema, tazama aondoa la kwanza kusudi alisimamisha la pili.
Pili.
Sasa kama hili la kwanza liliondolewa, hili la pili lenye linasimamishwa ni agano jipya, ile ambalo linasimamishwa kama ni agano jipya, maanisha haya yote ya agano la kale yamefutiliwa wapi? Mbali. Huku hapo yenye yamefutiliwa mbali, kuna kesi ya saba ilikuwa ikifanyika, kuna damu yenye ilikuwa katika sehemu ya milango hiyo ilikuwa ikifanyika, na leo tunasemekana mambo yote yameondolewa. Je, kama yameondolewa na sisi tunasema ni katika agano jipya, hii Atonement Day pia imeondolewa ama bado ipo?
Yeshua is our atonement.
Swali langu hajanielewa. Kwa sababu kueleza hivyo, kama huyu Yeshua is the Atonement Day, na tunaambiwa katika 10 Ethanim kwamba katika mtu yeyote asiyejitisa mwenyewe katika siku hiyo yake atatengwa na watu wake. Ndio sisi katika siku ya leo tukitoka baada ya 10 Ethanim mwezi wa saba tunaingia katika kibanda. Hiyo tulisema hii 20 day iliondolewa, basi pia hakuna kibanda nayo ilifanya nini?
Okay, nafikiri swali lako nimelielewa na
Kwa
Swali lako nimelielewa. Hebu tuweze kuona vile amefundisha. Amefundisha kuhusu agano la kwanza. Katika agano la kwanza ambalo watu wengi wanasema agano la kale, wanasema ni maandiko. Ukisema agano jipya wanasema ni maandiko kutoka Mathayo kwenda mpaka Ufunuo, ndio inaitwa agano jipya. Lakini tunaposema agano la kale ni inagusa habari ya dhabihu zilizokuwa zikitolewa kupitia wanyama ambao ameonyesha hapa. Ametuonyesha kuhusu vile kondoo ilikuwa ikitolewa ambayo ndio ilikuwa inaashiria dhabihu hiyo. Sasa katika agano hili ambalo ni jipya, ambalo agano jipya si maandiko, agano jipya ni damu ya nani? Sasa Yeshua alipokuja, tuone alifanya nini ili hii upatanisho aliiweka kwa njia gani? Maana wakati ule walingojea tarehe 10, si ndio unasema? Ili mtu ajitese nafsi yake angojee tarehe 15. Twende katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5, angalia kama ni mstari wake wa 17. Hebu soma hapo, inasemaje?
Hata imekuwa kuwa ndani ya Yeshua amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama kwa mapya.
Ehe, eh, ehe, eh. Ongezea 18. Sasa swali lako liko hapo.
Lakini vyote pia vitokana na Yawe aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Yeshua Masihi, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Mhm. Eh, eh. Tumepewa huduma ya upatanisho. Sasa mimi na wewe tutangojea tarehe 10 ndio tujipatanisha na baba wetu? Endelea 19.
19.
Sasa hii upatanisho inatakana ikuwe wakati gani?
Yaani Yawe alikuwa ndani ya Yeshua akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ehe, ndiyo. Ehe, eh. Ametia ndani yetu neno la. Kwa hivyo wakati mimi natembea niko na upatanisho ndani yangu. Si tuna si tu, ili neno tunapanganga mpaka tarehe fulani ama tunalipeana kila siku? Wakati tunalihubiri hili neno, Yeshua alitia hilo neno la upatanisho ndani yetu. Kwa hivyo wakati tunahubiri hili neno, tuko katika huduma ya upatani. Kwa hivyo kujipatanisha na baba wetu, tutangojea mwezi fulani ndio tujipatanishe. Tunajipatanisha na baba wetu kila si, maana ametia hilo neno la upatanisho ndani yetu. Kuna mwingine ana swali?
Ongeza hiyo kwa Hebrews 9.
Haya, kuna ingine tunaongezea Waibrania 9 mstari wa 10.
So
Soma hapo. Eh.
Kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu
Eh.
yapo,
eh,
Ni
kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
eh, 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 eh. Kwa hivyo yeye alikuja akaleta matengenezo na ndio hiyo tumesoma pale. Alipokuja akawa mpatanishi na akatupatanisha na baba wetu na akarudi akatia hiyo neno la upatanisho ndani ye. Kwa hivyo hiyo huduma ya upatanisho iko ndani ye. Kama ni kujipatanisha na baba wetu, tunajipatanisha na yeye kila siku. Na mwingine ana swali? Hatutafungia maswali. Kama utakuwa na swali unaweza andika kwa karatasi e, tujibu hiyo swali, na pia mwingine mwenye atakuwa na swali pia tutaweza kumjibu. Kwa hivyo tutawapea break ya dakika 5 alafu turudi na lesoni ya pili. Tafadhali ngojeni, tafadhali, kama ni dakika 5 ni dakika.